Karibu Tuzo Online.
Hautabiriki. Wewe gisi unavyofikiria sio gisi wengine wanavyofikiria. Wewe unaona ni mlima mkubwa, lakini sisi tunaona ni mlima wa kawaida. Sawa? Kama sisi tumesema tunakuja kucheza na Yanga na tutaishinda, maana yake tunajiamini kitu chochote kile. Na kama ingelikuwa mchezo wa marudio, aidha mchezo wa awali tungeuanzia nyumbani, kwa kweli Yanga ingetoka. Naweza nikasema kama bahati nzuri aidha bahati mbaya, mchezo yote tunaichezea hapa, ndio maana naweza nikasema kama kuna kautata kidogo, lakini japokuwa michezo yote tunaichezea hapa, tutapambana na tutaweza kufika kwenye malengo yetu. Maana sisi hatukuja kuleta mchezo, hatukuja kuleta midhaa, tumekuja ni mkazi, na kazi ndio inatuweka hapa na ndio inasababisha mpaka hii dakika tuko hapa. Katika maandalizi ya Yanga, baada tu ya mchezo wa awali kuisha, ilibidi tukae chini tutafakari, vipi Yanga imetufunga bao 4, sababu ni ipi? Kumbe inabidi kila kitu kikitokea, kabla ya kuchukua hatua huwa mtu utafakari. Tulikaa chini tukatafakari, ikaonekana kama lazima tutizame jinsi gani tunaweza tukacheza na Yanga machi ya marudio ili tuweze kupata ushindi kama jinsi walivyopata ushindi machi ya awali. Tulikuwa na muda kiasi cha siku 5 katika maandalizi ya mazoezi yetu, na vijana tumeweza kuweka kwenye usawa, na mpaka hii dakika tunaongea vijana wako kwenye usawa, na imani kama kesho baadhi ya watu watalia na kuna wengine watafurahi. Sana sana kwetu Burundi wanatusubiri kwa hamu kubwa ili waone matokeo ya kesho ili waweze kufurahi, na nina imani watafurahi kwa ajili ya Allah inshallah.
Asante kocha, inshallah. Namna ambavyo ataingia katika mchezo wa kesho, mchezo wa marudiano dhidi ya kwa niaba ya wachezaji pia vile vile tuwasikilize baada ya kupoteza mchezo wa kwanza, mapambano yako kiasi gani kesho kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye raundi inayofuata?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ndayishimiye Hussein, nikiwa kiongozi wa wachezaji. Kwa upande wetu sisi wachezaji, naweza nikawafahamisha kama hatuna mtu yoyote ambaye yuko na majeraha. Wachezaji wote wako na afya nzuri, tuko vizuri, tunajiandalia mechi jinsi ipasavyo. Wachezaji wangu wote hakuna ambaye mwenye yuko na tatizo lolote lile. Wachezaji wangu wote mpaka hivi sasa tupo freshi sana, tunategemea mechi ya kesho tuweze kuishinda inshallah. Nitasema sisi wachezaji, walimu zetu kuna kitu wametufunza. Namna tulichocheza mechi ya kwanza, wametuonesha namna tutakazofanya mechi ya marudio. Nadhani mechi ya marudio ni mechi ambayo inaomba ni kwenda kushinda ili tuendelee. Walimu wametupa mbinu mpya ambazo zikatazo kufanya sisi tunafikia kwenye malengo yetu. Mimi namuunga mkono mwalimu wangu kwa sababu laiti na sisi tungelikuwa karibu na mafanzi wetu tungefanya bora zaidi. Lakini haina budi tunalazimika. Tushaona mashabiki wa Yanga unapocheza mpira mzuri huwa kelele zinapunguka. Nadhani hivi tutazidisha tuoneshe kama vile mpira, yani tutatafuta namna gisi yote wa mashabiki wa Yanga wao sehemu yetu kwa kuonesha mpira mzuri ya siku ya kesho. Chitazani kasema timu yetu sisi ni timu tuko na timu bora sana mpaka hivi. Ila Chindazani kasema ni kimoja, kuna wachezaji wetu sisi, baadhi ya wachezaji viongozi wetu wameamua kuwatoa chini kuwapandisha kwenye Vital A. Kwa sababu sasa sisi tuna wachezaji wengi, baadhi yao wengi ni wachezaji ambao wametoka chini wamepanda moja kwa moja na kushiriki Champions League.
Si tunachofuata tunaona walimu wetu ni wazuri sana. Kwenye ubora tumeonesha, na tuna wachezaji wapya ambao wenye hawazoea mashindano. Naweza nikawapongeza sana. Na nina imani kesho kila mchezaji wangu ana imani anataka kuonesha zaidi alichoonyesha ile mechi inayopita.
Swali moja la mwisho.
Ya, kwa mara nyingine naitwa Nicholas Mbeba, natoka Radio Flash Shinyanga. Ndayishimiye. Kuna kitu kinaitwa hofu.
Naam.
Nyinyi wakati mnakwenda kucheza na Yanga ambayo inaonekana ni kitu kikubwa kabisa, ni ule mchezo wa kwanza, ilionekana ile hofu iliwafanya mkapoteza ule mchezo kwa bao 4.
Ndio.
Kwa sasa kwa sababu mmecheza nao mchezo wa kwanza, hofu inaonekana imeondoka. Sasa naomba utuambie kwamba je, inawezekana mchezo wa kesho mkacheza kwa uzuri zaidi kwa sababu hofu haipo, ama baada ya kucheza na Yanga mkapigwa goli 4, inawezekana hofu imeongezeka zaidi kesho tukatarajia kuona mnaharibu?
Sisi hatuna hofu hata moja. Hatuna hofu. Yanga imetushinda kwa makosa yetu. Tulifanya makosa, Yanga ikatuadhibu kwa yale makosa. Ila hayo makosa na tuliyofanya, walimu wametusaidia sana sana. Sidhani kama makosa yatajirudia hiyo. Tupo vizuri, wametuelekeza makosa tuliyofanya hatuwezi kuyarudia tena. Yanga imetushinda kwa makosa tuliyofanya sisi wenyewe. Yaani tuliwapa zawadi. Ndio nitakachosema tu hicho.
Asante Hussein, kila la heri kesho. Coach, shukran, kila la heri.
Asante.
Hiyo ni upande wa Vital ambao tumewasikia kuelekea kwenye mchezo wa kesho wa marudiano dhidi ya Young Africans baada ya kupoteza kwenye mchezo wa kwanza kwenye msimu kocha, lakini kwa upande wa wachezaji pia tumewasikia. Hapo tunakuwa tumemaliza katika eneo la kiufundi ambalo tumesikiliza pande zote mbili kwa maana ya wenyeji Young Africans, lakini pia kwa wageni Vital.
Kwa kweli mchezo wa kwanza ulikuwa ni mchezo wa kuweza kutizama jinsi gani tunaweza tukajitahidi kuweza kufunga timu ya Yanga, lakini watu walisema sana na ikaonekana kama hatuwezi kufunga Yanga, lakini sisi hatukujali kama kusema kwao ndio inaweza ikasababisha tusifunge Yanga. Na mchezo nadhani walikuwa uwanjani waliona kama kweli tulicheza jinsi inavyostahiki, na naweza nikasema kama tulikosa tu bahati kidogo, lakini baada ya kufungwa zile goli 4 tumekaa chini mpaka sasa tuko tunatizama utaratibu jinsi gani tunaweza tukazirudisha na tuweze kuzidisha inshallah katika hizo bao 4 zenye tulizofungwa na Yanga. Na imani machi ya kesho ushinde upo. Mchezo wa kwanza Waswahili wanasema kufanya kosa sio kosa, ila kurejelea kosa ndio kosa. Nadhani hilo linafahamika. Kwa mchezo wa kwanza ni kweli tulifungwa mabao 4 na hatukuwa tunatarajia kufungwa mabao 4. Isipokuwa tunaweza nikasema kama imetokea ni accident. Maana sisi timu yetu tunaifahamu, tunaijua jinsi gani tuko na vijana wetu, jinsi gani tunavyowanoa ipasavyo, inavyostahiki. Kwa kweli naweza nikasema kama ni bahati mbaya zile goli 4 kutokea. Nadhani nyinyi wenyewe mko mashahidi. Tulifungwa bao la kwanza ilikuwa dakika kama 6 za mwanzo, tukaenda mpaka kwenye dakika 65 hatujafungwa bao lingine. Nadhani mnaona hicho kitu. Ikaja kutokea tu mnamo dakika kama 8 ndo zile goli zikawa zimefatana kutokana tu na tatizo lidogo lililotokea, na ndio maana tumejitahidi kuweza kulikosoa ili hilo tatizo lisijirudie kwa mara nyingine. Nadhani itakuwa linaeleweka.
Wa kesho, kwa sababu mchezo wa kwanza umepoteza kwa jumla mabao 4-0, mabao mengi, lakini kwenye hayo mabao bao moja ndio ambalo umefungwa kipindi cha kwanza na mabao mengine matatu yamefungwa. Pengine kesho utakuja na mpango gani? Pengine kuwazuia kabisa Young Africans wasipate bao kwenye mchezo na nyie kupata mabao mfuzu, ama kuzuia ili pia kutengeneza nafasi nyingi ambazo zitakazowaruhusu Young Africans watengeneze mabao mengi kwa siku ya kesho, kwa sababu Young Africans pia wanahitaji ushindi mkubwa zaidi ili waweke rekodi ya kufuzu katika hatua inayofuata kwa ushindi mkubwa.
Katika mpira hauwezi kusema unaenda kuziwia. Ukisema unaenda kuziwia huwa utafeli. Sema kama naenda kucheza na naenda kufunga, sio kwenda kuziwia tu. Maana ukitizama jinsi tulivyocheza mpira wa awali na Yanga, Kwa kweli ilikubali na ilitukubali jinsi tunavyocheza. Kwa kweli mchezo wa kesho tunakwenda kufunga, hapana kwenda kuziwia. Maana sisi tunatafuta ushindi na wenyewe wanatafuta ushindi wa Yanga. Kumbe inabidi kucheza tuone matokeo yatakayotokea mpaka dakika 90.